Afadhali niingie dua ya Uislamu.
Ukaona uingia katika Uislamu.
Ndio,
Alafu Mr. Kimani, wewe unapenda kupiga sana kamunyweso eh?
ndio. Hapana, hata sipendelei, hata naonaga hiyo ni kutupa wakati.
Eh? Eh. Unatumianga nini ya steam?
Sana sana nilikuwa natumia sigara, miraa na bangi, lakini sasa nimepunguza.
Eh. Aha. Domu kidogo. Eh.
Sasa sitaki vitu kama hizo, kwa sababu naona zinaniharibia wakati,
Eh. Eh. Inakuharibia pia muda, inakuharibia muda.
zinaniharibia kwa sababu saa zingine hata kwangu kuna lala njaa, tunakimbilia hizo vitu eh.
Eh. Unaona eh? Kwa hivyo sasa hivi umejielewa.
Sasa nishajielewa, nikaambia Mwenyezi Mungu anionekanie, ndio niweze kutimiza mambo yake na yangu na ya nyumba yangu na familia yangu.
Ndio. Eh. Kabisa. Eh. Ndio. Ndio. Mm. Hebu nikuulize, kuanzia saa 8 saa 9 kuna kitu umetumia saa hiyo ama mpaka saa uko fresh?
Ndio kuanzia saa 8 naweza sema ile kitu nilikuwa nimetumia ni sigara.
Eh. Haujapiga domo?
Hapana, hiyo
Haujapiga kamunyweso kidogo?
hapana, hiyo sijaguza.
Haya basi. Kwa hivyo unajua katika Uislamu nakuuliza hivyo kwa sababu pengine maybe umepiga pombe kidogo ama umepiga domu kidogo, utakuwa kidogo ujielewi, kwa maana itakuwa sio akili yako. Ukitoka hapo ukienda ukilala, hata hujui kama ulisilimu. Ndio nataka mtu asilimu akiwa soba.
Ndio hiyo
Mtu asilimu akiwa soba anajielewa. Kwa hivyo kama kutoka masaa hiyo utapiga kitu kwa fresh, na mimi nitakuamini.
hapo inafaa,
Kwa hivyo kusilimu, ndugu yangu, ni maneno tu.
kwa sababu hata mara mingi saa 9 ikisimama hivi na kuwa nimeamuka, naita Mwenyezi Mungu namrudishia shukurani.
Eh. Eh. Ndio. Barikiwa sana.
Ndio
Kwa hivyo kusilimu, rafiki yangu, utarudia maneno nitakayasema hapa, alafu nikupe na tafsiri yake. Sawa eh?
kabisa.
Haya, rudia baada yangu. Sema bismi
Bismi lahi
lahi rahman rahim.
rahman rahim.
Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Haya, Kiswahili sema nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye abudiwa kwa haki ile Mungu moja Allah.
Nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nimezidi kwa moyo kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Mr. Kim, katika hayo maneno umeyasema tayari umekuwa Muislamu.
Allahu Akbar,
Hakuna kazi katika Uislamu. Kwa pamoja.
Allahu Akbar.
Sasa kuanzia leo Mr. Kim, kama umeamua kuupenda Uislamu, mambo ya ulevi weka mbali.
Ah, ndio, ndio,
Usikaribie pombe, usikaribie bangi.
ndio, ndio,
Uislamu hairuhusu. Usiangalie Waislamu wanafanya nini, angalia Uislamu umefundisha nini.
ndio, ndio,
Muislamu anaweza kuvuta bangi, lakini Uislamu haujamruhusu.
ndio, ndio,
Muislamu anaweza kunywa pombe, lakini Uislamu haujamruhusu.
ndio, ndio,
Muislamu anaweza kula miraa, Uislamu haujamruhusu.
ndio, ndio.
Kwa hivyo usiangalie Muislamu anafanya usema hata kama nimesilimu, si Uislamu anafanya.
Hapana,
Hiyo ni dhambi yake. Wewe kama Muislamu angalia Uislamu unasema nini, Uislamu umefundisha nini, Uislamu umekataza nini, Uislamu umeamrisha nini.
ndio,
Kwa pamoja.
ndio, kitu kama hiyo.
Kwa hivyo katika Uislamu Kim, kuna majina ya kufahamiana, kuna majina ya kujuana. Je, ni jina gani ya Kiislamu ungependa kuitumia? Yako majina mengi, na najua wewe ni mtu wa coach, korokocho inaitwa. Najua wewe ni mtu wa pande hizi, una marafiki wengi hapa na majina ya Kiislamu unayajua. Ni gani ungependa jina nzuri ya Kiislamu? Yako mengi tu.
Ile jina ningesema jina ambaye hata mtu hata tukipatana naye kwa njia ataweza kuhitaji,
Akuite na wewe unasikia raha.
nasikia nime kwa roho yangu, ningesema niitwe Hassan Abdi Muhammad Al
Anta takbir.
Ameichagua kweli.
Hey.
Anaitwa Hassan Muhammad
Muhammad Al Muhammad Al Hassan.
Muhammad Ali Hassan.
Ndio.
Santa.
Sijamaliza na Joho.
Hapana.
Asante. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Hassan. Hassan maanake ni mtu mwema.
Ndio.
Ukisikia Hassan maanake ni mtu mwema au mtu mzuri. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Hassan Kimani. Kimani huwa haitoki. Kimani ni ya nyumbani, haina shida. Huwa tunabadilisha majina ya kizungu. Ukisikia John, Victor, nani, vitu kama hizo tuna change. Lakini kama jina yako ni Kimani, Njuguna, Kamau, hiyo ya nyumbani hiyo haina shida. Kwa hivyo utaitwa Hassan Kam.
Hassan Mohamed Kimani.
We, asante. Tukuite tu hivyo hivyo pote mbali. Hassan Muhammad Ali ndio majina yako kabisa, hata Kimani hataki tena. Asante sana. Kwa hivyo Hassan Muhammad Ali, karibu sana katika Uislamu. Cha muhimu, unaishi hapa
Naishi hapa Taduro.
hapa area, sio?
Ndio.
Asante. Kwa hivyo tutajaribu sana tujue ni wapi kama kuna maustadhi hapa, hata kama ni 20 minutes every day, dakika 20 kila siku, ukakaa naye chini akufunze namna ya kuswali Uislamu nafundishwa nini. Kuna mambo mengi ambayo ni madogo madogo, lazima kama Muislamu ayajue.
Ndio.
Kwa hivyo utakuelekeza, kwa sababu sisi ni wageni, sisi ni wapita njia, lakini hapa kuna Waislamu na sisi Waislamu hatuna mipaka. Ukisilimu hapa, wewe ni ndugu yetu, kwa pamoja eh?
Tuko pamoja kabisa.
Sisi ni mandugu Waislamu. Ukienda wapi ukute ni Msomali ndugu yetu, Mborana ndugu yetu, Mchina ndugu yetu, Muhindi. Sisi hatuna mipaka. Hao watu wote, ikiwa ni Muislamu, we are brothers. Sio ndio Uislamu. Wewe ni Mkikuyu, umekuwa Muislamu, umekuwa my brother. Kwa pamoja eh?
Tuko pamoja.
Kwa hivyo karibu sana Hassan Muhammad Ali katika Uislamu. Jisikie nyumbani kabisa, sawa?
Niko sawa kabisa.
Haya, hebu Waislamu tujuane tuko wangapi? Kama wewe Muislamu.